Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kutazama, kufahamu na kujua kwa undani zaidi kila ambacho kinaweza kuendelea. Siku hii ya leo tutazungumza faida 5 za kutokufanya mapenzi kwa muda mrefu, uweze kujua faida zake ni zipi. Tunaanza ya kwanza ni kuongezeka kwa umakini na nguvu za mwili. Badala ya kutumia muda na nguvu kufikiria au kutafuta mahusiano ya kimapenzi, unaweza kueleza umakini wako kwenye malengo yako ya kibinafsi, kazi, masomo au miradi mingine inayokuletea maendeleo. Watu wengi wameripoti kuongezeka kwa uzalishaji na ubunifu wanapokuwa wakishughulikia masuala ya kimapenzi. Lakini namba 2, afya bora ya akili na hisia. Kwa baadhi ya watu, shinikizo la kuwa katika mahusiano ya kimapenzi au kutafuta wapenzi husababisha hofu na wasiwasi mkubwa kwenye akili zao. Kutokufanya mapenzi kunapunguza mzigo huu wa kihisia, kukuwezesha kujali ustawi wako wa akili. Unaweza kujifunza kujipenda zaidi wewe kuliko huyo ambaye utakuwa unamtafuta ama utakaye kuwa naye, kujitegemea kihisia na kujenga kujiamini bila kutegemea mtu. Utapata utulivu, furaha na amani ya ndani. Kama unavyojua, ukiwa na mtu, wengine wanakuambia bora kuwa mwenyewe kwa sababu unaweza kufanya vile ambavyo wewe unataka, lakini unapokuwa na mtu kuna vitu anakuzuia. Unatamani kutoka, anakuambia usitoke. Unatamani kuvaa nguo fulani, anakuambia usivae nguo fulani. Kwa hiyo, hiyo pia huchangia. Lakini sababu ya tatu ama faida ya tatu, kuokoa fedha na rasilimali zako wewe binafsi. Gharama za kwenda sehemu za burudani, zawadi, nauli na hata matumizi ya kinga ni mzigo mkubwa sana kwenye afya yako. Kwa kutokufanya mapenzi, unaweza kuokoa kiasi kikubwa cha fedha ambacho unaweza kukitumia kwenye uwekezaji wa biashara, maendeleo, elimu au kufikia malengo mengine ya kifedha. Hapa ni pale ambapo unatumia fedha zako kwa malengo, kwa matarajio, kwa mipango ambayo wewe binafsi umejiwekea ni nini ambacho unataka ukifikie kwenye malengo yako. Kwenye umri fulani unakuwa umejiwekea malengo, lakini pale unapokuwa uko na mtu, kwa hiyo unakuwa na matumizi mawili, yako binafsi lakini ya kwake. Ndipo pale unapochelewa kufanya malengo yako ya kielimu, ya kiafya, lakini pia ya kimalengo. Unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa lakini huwezi kufikia malengo yako. Lakini swala la nne, kuepuka magonjwa ya zinaa na mimba zisizotarajiwa. Hii ni faida iliyo wazi kabisa. Kutokufanya mapenzi hukuweka mbali na hatari ya kupata magonjwa ya zinaa kama vile ukimwi, kaswende, kisonono na mengineyo. Pia inakuondoa kwenye wasiwasi wa mimba zisizotarajiwa ambayo inaweza kuwa na athari kubwa. Hapa ndo pale watu wanakimbilia kutoa mimba, lakini pia ongezeko la watoto wa mtaani linakuwa ni kubwa kwa sababu unakuwa hujajipanga wala huna malengo ya kuwa na mtoto kwa wakati huo. Lakini pia swala la mwisho ni fursa ya kujitambua na kukuza mahusiano mengine. Wakati mwingine mahusiano ya kimapenzi yanaweza kuchukua nafasi kubwa maishani mwako na kuzuia kujitambua, kufanya malengo mengine. Kutokufanya mapenzi kunaweza kukupa nafasi ya kipekee ya kujichunguza, kugundua wewe una nafasi gani kipekee, lakini ni nini unachotaka maishani mwako. Pale ambapo unapokuwa na muda unaweza kujichunguza nini unahitaji, nini ufanye, nini usifanye, lakini unapata fursa ya kukuza mahusiano mengine muhimu kama ya kifamilia na washikaji bila ya mapenzi. Uamuzi huu unaweza kukusaidia kujenga maisha yenye malengo, afya na utulivu. Je, unafikiri ni faida gani nyingine ambayo imesahaulika? Sasa weka komenti yako hapo utuambie ni faida gani nyingine kutokufanya mapenzi kwa muda mrefu imesahaulika, ili tuweze kutambua wale ambao wanaathirika kwa ajili ya mapenzi, wanaathirika kwa ajili ya mahusiano, waweze kutambua ni vitu gani ambavyo wanapaswa sana kuvipa kipaumbele, alafu mahusiano yakawa baadaye, pale ambapo tayari ulishamiliki vitu ambavyo unahitaji, ulishakuwa na malengo, lakini pia umefikia kile ambacho wewe unahitaji ili usiingie kwenye mahusiano kwa kusuasua. Zingatia hayo, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike.
Pamoja na kucomment, na nikukumbushe hii ni Gift Online TV.